This is special for you.
Oh yes, mi ni kushukuru sana kwa kuwa karibu na Special4u TV. Kama unavyojua siku zote tumekuwa tukikuletea content ambazo zinaelezea mambo mbalimbali, mambo ya jamii yetu na kila kitu. Sasa tumekutana na video moja, video ambayo kiukweli inashtua kwa upande mmoja ama mwingine. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu siku zote tumekuwa tukiamini kwamba sisi tumetokana na Adam na Eve. Lakini katika hii video msichana ambaye yeye yuko upande wa LGBTQ, yeye anasema kwamba sisi hatukutokana na Eve na Adam, sisi tumetokana na Lilith pamoja na Shetani. Yaani Shetani na Lilith ndio waliotuleta sisi. How? Tumsikilize msichana huyo yeye alichokisema.
Didn't come from no Adam and Eve. We came from fucking Lilith and Satan. Because at the end of the day, Eve was riding Satan's dick. And that's how she became Lilith. So you guys, you need to go home, okay? At the end of the day, there is no God, okay? I met somebody who died, and all of the day, when you die, it's just pitch blackness. It's just darkness. You are free to love who you want to love. Don't listen to the bullshit that this guy has to say. At the end of the day, they're all wrong.
Okay, umemsikia msichana huyo ambaye yeye ameweza kuzungumza yake akisema kwamba sisi hatukutokana na Adam na Eve, sisi tumetokana na Shetani na Lilith, kwamba Eve aliride Adam's dick, ndio hapo akabadilika kuwa Lilith, and then ndipo alipozaa watoto. Lakini ukipita katika mitandao mingi utakutana na, hasa katika mtandao wa Google, ukigoogle ukatafuta who is Lilith, utaambiwa ni mke wa kwanza wa Adam, ndiye aliyekuwa mke wa kwanza wa Adam. So yeye alimuasi Adam ama akamuasi na Mungu na bustani ya Eden, then akaenda kupatana na shetani huko, then akaishi huko. Sasa huenda msichana ameongea hapa ikawa ni fact na ni ukweli, lakini kuna mambo yalitwistiwa and then tukadanganywa kiasi. I don't know, but what we believe tumetokana na Adam na Eve. Lakini pia kuna swali la utata ambalo linabaki, kama Adam na Eve peke yao tu ndio waliotuzaa sisi. Alimzaa mtu wa kwanza tunaambiwa ni Cain, and then Abel ambaye ilikuwa ni mdogo, and then Seti. Lakini mwanamke alitoka wapi na hao walizaliana vipi? Tunaambiwa sijui Cain alienda akarepu sister yake. Mambo yanachanganya kiukweli, lakini upande mwingine watu wameshindwa kuelewa who is Lilith. Ukitazama hapa nimekuletea comments ambazo watu wanashindwa kuunderstand who is Lilith, au sio? Ukisoma hapa comment, huyu wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Mexican yanasema bro, who is Lilith? Kaweka emoji ya kulia. Amira yeye anasema what is a Lilith? Alafu Kamo yeye anasema what, who is Lilith? Lakini kuna huyu ambaye anajulikana kwa jina la CRX7 edit T, edit Z anasema who TF anyway is a Lilith. And then mwingine ni huyu yeye anasema crazy to think Lord still love her just as much as he loves every single person. I just wish everyone was able to love the way he does. Alafu Tobiani anasema at the end of the day every knee shall bow to the Most High God. Alafu kuna huyu anasema isn't Lilith a flower or something? Who is Lilith? Alafu kuna Kip yeye anasema may the Lord forgive her. Alafu Toga yeye anasema forgive them Father. Alafu kuna Dihi 345 anasema Lord have mercy. Alafu Tristan yeye anasema forgive them Father, for they know not what they do. Forgive me as well Father, please Lord, I need you. Alafu Michelle anasema Miss Mom, Who is we? Alafu Just Mayo anasema this Japanese language is getting popular. Alafu Strike anasema why people sharing bro? Alafu huyo Konde anasema you are free to do whatever you want but not free from the consequences. Alafu kuna YTSJ91 anasema why are they always shouting? Why not make their arguments calmly? Anyway, so baada ya kucheck comment, watu wengi wameshindwa kumwelewa who is Lilith. Kiukweli Lilith inaaminika kwamba alikuwa ni mwanamke wa kwanza wa Adam inavyoaminika, but hiyo ni conspiracy. Ni watu wanaandika tu kwenye mitandao, ni mafikra tu watu wanaandika. I don't know, kwa sababu tumekuwa tukimjua Eve na Adam. Wengine wanasema sijui Lilith na yeye aliumbwa, kwenye Bible inasema hivyo. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache sana. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje hiyo issue? Unadhani kweli sisi tumetokana na Lilith na Shetani ama tumetokana na Adam na Eve? Lakini swali la kujiuliza, ile apple, ile tunda ambalo Eve alikula na akampelekea Adam akala, ni tunda lipi? Swali ni hilo tu. Mimi niishie hapo. Be simple, be social. Asante.